Wamelijibu kwa ufasaha kabisa. Kwa hiyo sihitaji tena kurudia huyu Julius Kambarage Nyerere ni nani, ingawa mzee Wasira moja hakulisema. Kambarage ni jina la kike. Kwa hiyo alipewa jina la bibi yule Kambarage aliyempa jina. Kwa kawaida kwa Wazanaki Kambarage lilikuwa jina la kike, lakini ndio jina baadaye limekuwa maarufu. Niongeze hilo tu. Niongeze hilo tu. Naona watu mnashangaa. Lakini Mzee Wasira pia ametusaidia. Wako wanaomfahamu Mwalimu kwa kumsoma, kwa kumsikia, kwa kumdadisi, labda kumuona kwa mbali. Mimi mara ya kwanza kumuona Mwalimu, wala hajawa rais wala waziri mkuu, na alikuwa kijana mdogo sana, nadhani miaka 6-7. Alikuja kijijini kwetu kwa baba yangu Kilimatinde Manyoni, kwa sababu lilikuwa limetokea tukio kubwa. Tukaambiwa tu Nyerere anakuja, tukakata matawi ya miti, tukamshangilia, lakini baadaye naelewa kwa nini alikuja. Kilimatinde ilikuwa ni kambi kubwa ya Wajerumani. Wakati Wajerumani wakitawala nchi hii ambayo leo ni Tanzania bara, Rwanda na Burundi. Wakati mwingine watu hawaelewi kwamba sisi hatukuwahi kuwa koloni la Mwingereza. Sisi tulikuwa koloni la Wajerumani. Waingereza waliletwa kuwa wadhamini wakati tulipowekwa chini ya League of Nations na tulipowekwa chini ya Umoja wa Mataifa. Lakini mkoloni wetu kwa maana ya kisheria za kimataifa alikuwa ni Mjerumani. Na aliposhindwa vita kuu ya kwanza ya dunia, makoloni yake yote yaligawanywa kwa wale walioshinda vita. Na koloni kubwa kuliko lolote lilikuwa koloni la Deutsche Ostafrika, au kwa Kiswahili Afrika Mashariki ya Kijerumani, ambao leo ndio Rwanda, Burundi, Tanzania bara na sehemu ya Kionga kusini mwa mto Ruvuma, ambao leo ni sehemu ya Msumbiji. Kwa baada ya vita kuu ya kwanza ya dunia, walioshinda vita waligawana haya makoloni yao, na makoloni ya Wajerumani yote isipokuwa moja tu, Südwest Africa, ambayo leo ni Namibia, yaligawanywa. Kwa hiyo Deutsche Ostafrika iligawanywa kuzaa maeneo mawili, Tanganyika na ambayo yenyewe ilikaa kwa muda bila jina mpaka tarehe 1 Februari 1920 ikapewa jina la Tanganyika, na kabla ya hapo majina mengine yalikuwa yamependekezwa kama vile Kilimanjaro, Tabora, Ebumea, Victoria Land, Windsorland, lakini baadaye la Tanganyika. Kwa nini Tanganyika? Hilo nitalieleza siku nyingine, kwa sababu jina Tanganyika kwa mara ya kwanza lilitumika mwaka 1884 na Baba Mtakatifu alipotangaza kitu kinaitwa Apostolic Vicariate Tanganyika, ambao leo ni majimbo Katoliki ya Mpanda, Sumbawanga, Kigoma na jimbo Katoliki la Kalemie, Kongo. Lakini Tanganyika ni jina la Kimanyema, halina uhusiano wa Tanga na Nyika kama ambavyo wengi wameaminishwa. Kwa hiyo lile alilolieleza Profesa Mkenda,
Profesa, una dakika 5 za ziada.
jina la Kimanyema, lile alilolieleza Profesa Mkenda la kura tatu, ambapo nilitamani sana mama Anna Abdalla awepo na mzee Wasira awepo, hao wanalijua. Ilikuwa kila jimbo la uchaguzi lazima liwe na wabunge watatu, Mwafrika, Mzungu na Mwasia. Sasa Kilimatinde tulitoa mbunge mzungu, Dr. Wesley Hanna, ambaye alikuwa daktari mkuu wa hospitali ya Kilimatinde. Yeye alikuwa misionari wa kanisa Anglikana kutoka Australia. Kwa mwalimu alikuja kumuona mzungu aliyeunga mkono tano na akachaguliwa kuwa mbunge, Dr. Wesley Hanna, ambaye miaka ya baadaye sana alirudi tena Tanzania akawa daktari wa magonjwa wa maradhi ya akili hospitali ya Machame. Hapo ndio tulipomuona mwalimu, na nyumba aliyoishi mpaka leo ipo. Ukifika pale unaona bonde la ufa, na palikuwa na mawe matatu yamepangwa, hatukuyajua. Baada ya kuyafuatilia tumekuta makaburi matatu ya askari, nadhani walikuwa ni makanali wa Kijerumani waliokufa wakati wa ile vita, wamezikwa pale. Kwa hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza kumuona mwalimu. Lakini baada ya hapo nimemsikia mwalimu, nimemsoma mwalimu, na baadaye nikiwa mwandishi wa mahabari wa magazeti ya Uhuru na Mzalendo, nimesafiri katika baadhi ya safari za mwalimu ndani ya nchi na chache sana alizozifanya nje ya nchi. Kwa hiyo nilipata bahati ya kumuona Mwalimu ndani ya nchi na nje ya nchi, lakini nilikuwa kijana mdogo, mwandishi tu wa habari wa Uhuru na Mzalendo. Kwa hiyo siwezi kusema namfahamu sana, na bado nakumbuka safari yake ya mwisho tuliyokuwa naye Nairobi mwaka 82, wakati wa Salim Ahmed Salim akiwa waziri wa mambo ya nje, na Mwalimu ameona ni vizuri Salim Ahmed Salim ateuliwe na Afrika kuwa mgombea wa ukatibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Alifikia hoteli ya Intercontinental. Ukitoka pale kuna barabara kaburi la Kenyatta, unaingia kwenda Kenyatta International Conference Center. Wenzake wote walipenda kutumia magari ya limousine. Yeye alikwenda kwenye kikao na kurudi kwa mguu, jambo ambalo Wakenya hawakuliamini kabisa. Na wakati huo mpaka wa Tanzania na Kenya ulikuwa umefungwa baada ya yaliyotokea, ambayo wakati mwingine siku nyingine tutafundishana, yaliyomlazimisha Mwalimu tarehe 5 Februari mwaka 1977 kutangaza kumfunga mpaka wa Tanzania na Kenya, na sisi vijana wote kuambiwa tuwe tayari kuilinda nchi yetu. Lakini mimi nilikuwa mpenzi sana wa Mwalimu kwa sababu tukisoma shule ya sekondari, shule niliyosoma form 1 kidato cha kwanza mpaka cha 4 Tosamaganga, mbele ya darasa palikuwa na ubao na ulikuwa na maneno haya ya Mwalimu, naomba tena niyasome. Those who receive this privilege, therefore, have a duty to repay the sacrifice which others have made. They are like the man who has been given all the food available in a starving village in order that he might have strength to bring supplies back from a distant place. If he takes this food and does not bring help to his brothers, he is a traitor. Similarly, if any of the young men and women who are given education by the people of this republic adopt attitudes of superiority or fail to use their knowledge to help the development of this country, they are betraying our union. Haya ni maneno ambayo tuliyasoma kila siku kwa muda wa miaka 4 tuliyokuwa wanafunzi, na baadaye miaka 2 yote nilipokuwa mwanafunzi wa form 5 na 6. Nataka kuamini ndio mambo ambayo yalinifanya pamoja na kwenda Ujerumani kukaa miaka 9, miezi 6 na siku 3, lakini narejea nyumbani kuyakumbuka haya maneno ili nisiwe traitor. Mwenyekiti, muda si rafiki na nitakwenda haraka. Leo ni kumbukizi ya Mwalimu na nimekuja na vitabu vitatu. Cha kwanza ni hiki ambacho kimezungumzwa sana sana, Uhuru wa Wanawake, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikiandika mwaka 1944 akiwa mwanafunzi wa mwaka wa pili Makerere, akiwa amemsoma sana John Stuart Mills ambaye mtamsoma kwa wakati wenu. Pamoja na kuzungumza mambo ya uhuru wa mwanamke, lakini Mwalimu anazungumza jambo ambalo linaonyesha toka mwaka 44 alikuwa anafikiria uhuru wa Tanganyika. Naomba ninukuu, na mkumbuke wakati huo ulikuwa ni wakati wa vita kuu ya pili ya dunia. Anasema vita hivi si vita kati ya vyombo tu kama vile aeropleni kwa aeropleni, faru kwa faru, mizinga kwa mizinga, manowari kwa manowari na kadhalika. Ni vita kati ya nia zilizopatana. Upande mmoja kuna watu wanaofikiri na kuamini kuwa amani na raha ya binadamu wote hutegemea haki, uhuru, upendano na kusaidiana kati ya ulimwengu wote. Na upande wa pili kuna mataifa yanayofundisha kuwa wao ni watu walio bora zaidi kuliko watu wengine wowote duniani, kwamba wao ndio peke yao wanaostahili kuwa huria, lakini mataifa mengine yote yakipenda yasipende ni lazima yatawaliwe nao. Mataifa hayo hufundisha kuwa nguvu ni mali, kwamba mnyonge kupata haki ni mwenye nguvu kupenda. Kwa kifupi, katika vita hivi upande mmoja kuna uhuru na haki na upande wa pili kuna utumwa na dhuluma. Wengi wetu tunafurahi kuwa tuko pamoja na mataifa yanayopigania uhuru na haki, maana hatukubali hata punje moja kuwa kuna watu fulani walioumbwa kutawala na wengine kutawaliwa siku zote. Kwa pamoja na kwamba anazungumzia uhuru wa wanawake, lakini mnaona kabisa katika utangulizi wake Mwalimu anazungumzia uhuru. Na kitabu hiki sasa kimetafsiriwa katika lugha ya Kiingereza na profesa wa Kiswahili Mbaganda wa Uganda anayefundisha Kiswahili Chuo Kikuu cha Makerere, na amekiita Women are Eagles Yantai and Not Chickens, na kimechapwa na Fountain Publishers. Lakini kitabu cha Kiswahili hiki ninacho, Na kwa kumbukumbu, kitabu hiki nilikinunua tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 2013. Kwa niliona nianze na hilo. Sasa kwa kifupi sana, Nyerere katika kukuza maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Kwanza, Mwalimu alikuwa na mambo mawili aliyoyafanya. Moja ni kujenga taifa, building a nation. Pili ni ujenzi wa taifa, nation building. Hizi ni dhana mbili tofauti. Moja ni kujenga taifa, building a nation. Pili, ujenzi wa taifa, nation building. Building a nation, Mzee Wasira ameieleza. Mwalimu ukisoma hotuba yake, na nimekuja nayo hapa, mnukuu, mtaenda kusoma wenyewe baadaye, inaitwa The Courage of Reconciliation, the Dag Hammarskjöld Memorial Lecture. Na hii hotuba Mwalimu aliitoa wakati mara tu baada ya maasi ya jeshi. Mwaka 64 jeshi liliasi na Mwalimu alikimbilia Kigamboni akaenda kufichwa huko kabla mambo hayajataharuki akatoa. Humu Mwalimu anaeleza kabisa kwamba lengo lake kubwa la kwanza lilikuwa ni kuunda taifa kutokana na makabila 120. Mzee Wasira umelieleza vizuri na kushukuru. Kwa ndio lilikuwa lengo lake kubwa, kujenga taifa, to build a nation out of 120 disparate tribes. Na baadaye tutaona je, alifanikiwa au hakufanikiwa. La pili lilikuwa ni ujenzi wa taifa, yani nation building. Na kwenye nation building sasa, hapo ndo tunapozungumzia maendeleo ya kijamii na maendeleo ya kiuchumi. Lakini maendeleo ya kijamii na maendeleo ya kiuchumi kwa taifa gani na katika nchi gani? Ni katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na taifa la Tanzania. Na kabla hapo nchi ya Jamhuri ya Tanganyika ambayo baadaye iliungana na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar ili kuunda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na siku moja mmwalike Mama Fatma Karume awazungumzie kuhusu Jamhuri ya Watu wa Zanzibar ilifikaje, mapinduzi yalikuweje, na baadaye Mwalimu Nyerere na Karume ilikuweje, na kweli ilikuwa ni ajali kwamba siku chama cha Afro Shirazi na chama cha African Association na Shirazi Association tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1957 vinaungana. Hivyo kweli Nyerere alikuwa Zanzibar kwa ajali, amempeleka rafiki yake John Hatch kutoka Labour Party, au Mama Karume walikuwa wamepanga na Karume? Sasa hilo muwe na uhuru wa kulisema. Kweli tu ilikuwa ni bahati mbaya kwamba Mwalimu anakuwa Zanzibar na mgeni wake kutoka Uingereza na anakuta vyama viwili vinaungana kuunda chama kimoja ambaye yeye anakiunga mkono. Sina hakika. Siku moja mtufumbulie. Lakini Jamhuri ya Tanganyika ni matokeo ya ukoloni na matokeo ya ubeberu. Na leo hilo nisiliseme. Siku nyingine tuje tulizungumze hilo. Jamhuri ya Watu wa Zanzibar ni matokeo ya ubeberu na ukoloni na unyonyaji. Kwa kitendo pekee ambacho tulikifanya sisi na alikiongoza Mwalimu ni kuunda taifa jipya la Tanzania kutokana na Jamhuri ya Tanganyika iliyorithiwa na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar iliyorithiwa. Kitu kipya tulichokiunda sisi ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na naamini ndio sababu iliyomfanya Mwalimu kuwasamehe watu wengi kwa makosa yoyote yale, lakini sio kosa la yeye aliyodhani wanataka kudhoofisha au kuvunja muungano. Mwalimu alipohisi kuna mtu anataka kudhoofisha na kuvunja muungano hakuwa na simile. Na nisieleze yaliyotokea mwaka 83 84, mzee Kificho upo, mzee Wasira upo. Alipohisi hivyo hakusita kuchukua hatua ambazo hazikuwa za kawaida. Leo nisiliseme hilo. Kwa hiyo Mwalimu mchango wake ni katika kuasisi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na taifa la Watanzania, taifa ambalo linajisimamia, linajiheshimu, na taifa ambalo ni la aina yake. Na alitumia mbinu nyingi sana, social engineering, ambazo mzungumzaji wa mada ya pili amezieleza. Natoka mwanzo kama alivyosema yeye mzungumzaji wa mada ya pili Dr. hapa, Mwalimu hakukubali aina yote ya ubaguzi, na Mwalimu aliwachukulia watu wote wa mataifa yote waliojiona kwamba wao ni Watanganyika kuwa ni Watanganyika. Na Nadhani wakati umefika watu hao tukawataja kwa majina, dokta, na tukaandika biographies zao. Wako watu ambao leo nitawataja ambao hawakuwa Waafrika lakini ni Watanzania wazalendo waliofanya kazi na Mwalimu, ambao ni vyema tukayafahamu maisha yao na tukayaandika. Bahati nzuri wengine wameyaandika. Mmoja wa hao walioandika ni aliyekuwa waziri mdogo wa elimu, siku hizi naibu waziri wa elimu wakati wa uhuru, mama wa Kihindi au mama wa Kiasia anaitwa Sofia Mustafa. Ameandika kitabu kinachoitwa The Tanganyika Way, Personal Story of Tanganyika Growth to Independence. Sofia Mustafa, The Tanganyika Way, Personal Story of Tanganyika Growth to Independence. Ningeomba muandike, mkitafute, msome. Lakini humo Mwalimu aliandika utangulizi wa hicho kitabu. Anasema Mwalimu, we have great purposes for our independence country. We aim at building a non-racial democratic country, part of a united Africa where every individual can start in human dignity, free from ignorance, disease, and the misery of poverty. We do not have any specific against the dangers which beset our path, nor do we claim to know every detail of the way. But we believe that if we can maintain the courage and the faith which has sustained us so far, we shall continue to overcome or bypass the obstacles awaiting us on the next stage of our journey. Kitabu cha Sofia Mustafa. Mwingine Tanzania, na mzee Wasira yuko hapa, mzee Uto yuko hapa, sitaki kumtaja mama, yeye yuko hapa. Tanzania mwingine ambao tunastahili kuandika historia ya maisha yake ni Amil Habib Jamal. Tanzania mzalendo mwenye asili ya Kiasia aliyeacha utajiri wa familia yake akaingia TANU, akafanya kazi, akawa waziri na akawa waziri katika vipindi vyote vigumu vya ujenzi wa taifa letu. Kama nakosea mzee Wasira nisahihishe. Amekuwa waziri wa fedha wa nchi hii wakati tukiwa maskini. Mara baada ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kuvunjika mwaka 77, ndio aliyepewa jukumu la kuwa waziri wa uchukuzi, mawasiliano na ujenzi, kuunda shirika jipya la ndege la Air Tanzania mnaloliona leo, shirika jipya la bandari, shirika jipya la reli, shirika jipya la posta, shirika jipya la simu. Lakini Mtanzania huyu amefia Canada, amezikwa Canada, na tusipoandika historia ya maisha yake na mchango wake akiwa na Mwalimu, nchi hii itakuwa imepoteza historia kubwa kwa vijana wa leo kujua Utanzania sio Uafrika, Utanzania pia ni Uhindi, Utanzania pia ni Uzungu, mradi unayependa Tanganyika. Mwingine ambaye bahati yeye ameandika maisha yake na amefariki mwaka huu, si muda mrefu uliopita, nchi kimya, pamoja na mimi, ni Alunur Kasam, ambao leo nikimtaja Alunur Kasam, nyinyi wote nikiwauliza nani Alunur Kasam, mtapata max 0. Mwasi ya mwanasheria, mwanasheria wa kwanza wa TANU mwaka 54, chief whip wa kwanza wa bunge la Tanganyika, meneja wa Mwadui, waziri wa madini, maji na nishati, waziri wa fedha na utawala wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Wahindi ambao walimfuata Mwalimu wakaacha utajiri wao. Majuzi juzi amefariki hapa, mimi nikiwa mmojawapo kimya bila kumkumbuka Alunur Kasam, lakini uzuri yeye ameandika kitabu chake The Wind of Change. Mwingine ambaye ameandika kitabu chake ni Dr. Lida Starling, Mtanzania Mwingereza, daktari, na ambaye aliwapenda Waafrika mpaka akaoa mwanamke wa Kiao, na mama Ana Abdalla angekuwepo hapa anasema alioa Masasi. Yeye naye ameandika kitabu chake. Lakini ambaye hakuandika kitabu chake ni Dr. Ian, ni Ian Bryson, Derek Bryson, mbunge wa Manzese, mzungu Mwingereza, settler, tajiri mkubwa, akaacha kila kitu akajiunga na TANU. Na hata alipoingia kwenye siasa za kura, mzee Wasira, yeye alichagua jimbo la Manzese. Watu hawajui kwamba zamani ilikuwa ni Manzese ilikuwa na mbunge, na mbunge huyo alikuwa Bryson. Ndio maana baada ya muda watu wote wenye ulemavu wa miguu wakaitwa Bryson, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa mlemavu, anatembea na crutches. Ni muhimu utajiri huo tukautunza. Kwa Mwalimu aliamua kuunda aina hilo taifa linalosimama katika tunu na misingi ya taifa ambayo ni utu, uhuru, usawa, haki, maendeleo, uzalendo wa utaifa, umoja, amani, maadili na kujitegemea. Sasa kwenye aina ya uchumi ili kwenye jamii, mambo makubwa aliyoyasimamia Mwalimu ni elimu. Moja, elimu ya watu wazima. Mwalimu aliamini katika elimu ya watu wazima, adult education, na tulifika mahali tuliongoza katika elimu ya watu wazima. Elimu ya watu wazima leo ni muhimu sana.
Lakini sio elimu ya watu wazima ya wakati huo ya kujua kusoma, kuhesabu na kuandika. Leo tunahitaji elimu ya watu wazima wa stadi. Nitamani sana Dr. Professor Mkenda awepo, nimwambie sasa ni wakati wa taasisi ya elimu watu wazima kufanya kazi ambayo inafanywa na watu kufundisha stadi za maisha, kilimo cha korosho, ufugaji wa kuku, kilimo cha vitunguu. Ndio taasisi ya elimu ya watu wazima inatakiwa kufanya hivyo. La pili, Mwalimu ndio aliyekuja na UPE, na watu wengi huwa hawajui UPE ni nini. UPE ni Universal Primary Education, elimu ya msingi kwa wote, mwaka 1974. Lakini mambo hayo Mwalimu alikuwa ameanza nyuma. Mzee Uto huko hapa, kaka yangu Wasira huko hapa. Hawa wakati wanasoma na sisi tunamalizia elimu ya msingi, mwisho ilikuwa darasa la 4. Darasa la 4 unafanya mtihani, ama unafeli unaenda nyumbani, au unafaulu kwenda darasa la 5 middle school. Mwalimu akaamua kuongeza elimu ya msingi kutoka darasa la 4 kwenda darasa la 7. Alichofanya ilikuwa wale ambao hawakuchaguliwa kwenda middle school akaongezea darasa hapo hapo, zikaitwa extended primary school. Leo hamzijui extended primary school. Kwa hiyo tukawa na middle school na extended primary school. Hawa wa extended primary school walipofika darasa la 7, kama sikosei mwaka 67 au 68, Mwalimu akafuta darasa la 8. Na kwa mara ya kwanza wanafunzi wa darasa la 7 la extended primary school na wa darasa la 7 na la 8 la middle school wakafanya mtihani kuingia secondary school. Na hapo ndo akawa ameitoa elimu ya msingi kutoka darasa la 4 kwenda darasa la 7. Sasa nitamani waziri wa elimu awepo Profesa Mkenda, tuone je, baada ya darasa la 7 toka mwaka 68 haujafika wakati wa kuongeza elimu ya msingi kwenda mbele zaidi, hasa ukizingatia sasa tuna shule za sekondari za kata. Je, ifike form 4? Lakini nataka niwaeleze. Lakini kwenye hiyo Universal Primary Education ilikuja na kitu kinaitwa Azimio la Msoma. Azimio la Msoma sisi lilitukumba. Ndio mara ya kwanza Mwalimu Nyerere alisema elimu ya chuo kikuu sio haki ya mtu, ni privilege. Kwa elimu yako mwisho wa form 6, kwenda chuo kikuu ni majaliwa, taifa likiona unahitaji hiyo elimu. Jeshi la kujenga taifa mwaka mmoja, na baada ya hapo utafanya kazi kwa miaka miwili, na baada ya hapo mwajiri wako na tawi lako la chama litaona unafaa kwenda chuo kikuu au hapana. Na kigezo kikubwa, wewe ni mzalendo, unaipenda nchi yako, na wanaoidhinisha uende chuo kikuu ni mwenyekiti wa tawi la chama na kamati yake, na sio mwajiri. Na sisi tuwaambie, mimi mwenyekiti wa tawi langu ya chama ndo alikuwa dereva kila siku ananiendesha, lakini siku ya kwenda chuo kikuu ndio alikuwa na maamuzi ya mwisho, nastahili kwenda chuo kikuu au stahili. Sio ufaulu wako wa form 6. Wewe ni mzalendo. Na ndio maana wakati wetu wako watu walipata physics A, chemistry A, mathematics A kwa sababu hawakuwa wazalendo, chuo kikuu walikisikia tu. Afya. Mwalimu alitaka huduma za afya za msingi kwa watu wote. Na mzee Wasira atanikumbusha, ndio alikuja na ule msemo wa kitabu kile cha mtu ni afya. Mtu ni afya. Maji. Mwalimu alitamani huduma za maji kwa watu wote, na ndio alikuja na sera ya maji ni uhai. Maendeleo vijijini. Muda hautoshi, lakini kitabu ambacho nimekuja nacho leo, kitabu cha ujamaa. Kitabu cha zamani sana hiki, ndio maana mnaona kimechakaa. Na wakati huo nilikinunua kwa shilingi 18,000. Nikinunua kwa shilingi 800, I'm sorry. Leo bei imepanda. Humu kuna sura nzima kuhusu ujamaa vijijini. Kwa sababu ya muda naomba nisisome hiyo. Kwa Mwalimu alitaka vijijini kuwe na watu wenye maarifa, afya njema na wanaoishi katika mazingira ya haki inayoheshimu utu wao na kuwawezesha kufanya kazi kama raia walio huru na wanaotekeleza wajibu wao kwa uzalendo. Hayo ndio Mwalimu aliyoyataka kwa vijijini. Maendeleo ya kiuchumi. Toka mwanzo Mwalimu anazungumzia vita dhidi ya maadui watatu: umaskini, ujinga, umaskini na maradhi. Na anakuja na mikakati ya kupambana na umaskini, ujinga na maradhi. Na analifanya hivyo kwa kuanza na mipango ya miaka mitano mitano, 5 year development plan. Wa kwanza ulikuwa ni mpango wa maendeleo ya miaka mitatu, 61, 63, baada ya hapo ikaja mipango ya miaka mitano. Kwa hiyo mipango hii ya miaka mitano tunayoitumia sasa imeanza wakati wa Mwalimu. Na nisipotezee muda wenu, tafuteni kitabu cha Rene Dumont kinaitwa False Start in Africa. Kilimuinfluence sana Mwalimu.
Katika kufikiria transformation ya nchi hii. Rene Dumont, False Start in Africa, kimetafsiriwa kwa Kiswahili na Gabriel Ruhumbika, Afrika inakwenda kombo. Sababu nyinyi ni wasomi, nadhani mnaandika ili baadaye mkatafute. Na uzuri hakuna mtihani, kwa hiyo mtafeli, tafuteni kwa wakati wenu. Na katika hilo Mwalimu anakuja na Azimio la Arusha. Na mimi naomba tungalisoma Azimio la Arusha tena, kwa sababu kuna vitu ambavyo vimepotoshwa. Na tukipata muda ningependa tuwe na somo kulisoma tena Azimio la Arusha kwa muktadha wa leo. Watu watashangaa ndani ya Azimio la Arusha, Mwalimu pia Mzee Wasira, watu wengi hawajui, anazungumzia private sector. Sababu watu wakisikia Azimio la Arusha hawajui kwamba ndani ya kitabu Azimio la Arusha Mwalimu anazungumzia mchango wa private sector na aina gani ya private sector alikuwa anaifikiria wakati huo. Najua vitu vingine tunadhani Mwalimu, lakini kubwa nalo nataka kulisema, watu wote hata wasiompenda Mwalimu, mmoja wameshindwa kumuondolea kwamba Mwalimu ameunda taifa lakini ameshindwa uchumi. Si kweli. Mwalimu hakushindwa uchumi. Mwalimu alihujumiwa. Kama alishindwa uchumi, haya tuliyobinafsisha yalitoka wapi? Maana huwezi kubinafsisha kitu kisichokuwepo. Ina maana Mwalimu alijenga viwanda, alijenga vitu vyote, tumebinafsisha vilivyokuwepo, lakini kilichofanyika ni uhujumu mkubwa sana. Na Mzee Wasira upo, Mzee Uto upo. Baada, na namalizia, baada ya kuwa tumepata fedha nyingi za kigeni kutokana na bei kubwa ya kahawa mwaka 73, 74, 75, Halmashauri Kuu ya tano mwaka 1974 chini ya wenyekiti wa Mwalimu Nyerere na katibu mtendaji wake Pius Msekwa, Halmashauri Kuu ya tano mwaka 74 ilikuja na mpango wa maendeleo wa miaka 20 wa kujenga viwanda ambao ulikuwa uanze mwaka 1975 na ungeisha mwaka 1995. Na huo uliitwa Basic Industry Strategy. Na hii namaliza, ndugu mwenyekiti. Basic Industry Strategy. Na waziri wa viwanda na biashara wakati huo yuko hai, naye atafutwe aizungumzie, Cleopa David Msuya. And by the way, Cleopa David Msuya hakusoma uchumi Makerere, alisoma sociology. Lakini amekuja kuwa mchumi mzuri. Kama ambavyo Edwin Mtei hakusoma uchumi, alisoma history na political science, akawa governor mzuri. Kama ambavyo Amon Nsekela hakusoma uchumi wala finance management, alisoma history, akawa manager mzuri sana na mwenyekiti wa bodi ya National Bank of Commerce. Sasa ule mpango Mwalimu aligawa viwanda nchi nzima. Kila eneo la Tanzania lilipewa aina ya viwanda, kwa sababu aliamini katika kutawanya viwanda katika kila mahali ili kujenga ajira na uzalishaji. Mkoa wa Kilimanjaro ulipewa Kilimanjaro Machine Tools, Kibo Match kutengeneza viberiti, kutengeneza hizi ceiling boards, pulp wood na viatu. Mkoa wa Tanga mbolea, nondo za vyuma, simenti. Mkoa wa Dodoma zana za ujenzi. Mkoa wa Mbeya vifaa vya kilimo, brewery, textile. Mkoa wa Tabora kiwanda cha kufuma nyuzi kwa ajili ya kushona nguo. Mkoa wa Mwanza kiwanda cha nguo cha Mwanza Textile, mafuta, nyavu za samaki za kuvulia samaki. Na Amiri Jamali kwa taifa lenu hakuwa mtu wa Morogoro, alikuwa ni mtu wa Mwanza, ingawa Mwalimu alimpeleka Morogoro. Mara kwa Mzee Wasira, Musoma Textile, Mara Creameries, maziwa na samli. Mkoa wa Dar es Salaam kiwanda cha kuunganisha Land Rover Mbagala na kiwanda cha vioo. Mkoa wa Pwani kiwanda cha kuunganisha malori ya Scania Kibaha, matrekta ya Valmet Kibaha na viwanda vya kubangua korosho. Dar es Salaam kiwanda cha nguo cha Sunga Textile, Kilimanjaro Textile na Urafiki Textile. Mtwara na Lindi viwanda vya kubangua korosho. Hujuma ya Mwalimu ndio iliyofanya mpango wote huu wa maendeleo ya viwanda wa miaka 20 ambao sasa tena tumerudia huko uhujumiwe na uishi. Tujiulize, nini ilikuwa nia ya Mwalimu katika mpango huu na leo tuna faida gani? Nimalize. Nini urathi wa Mwalimu? Najua nimekwenda haraka na nitaomba siku nyingine kipindi nije, saa hizi na nafasi zaidi ya kuja. Mwisho kabisa, majuzi nilisoma makala ilinisumbua sana. Sihitaji la gazeti la Tanzania kwa Kiingereza.
Yule kijana ametumia very strong language. Anaziita siasa za Mwalimu foolish policies. Ametumia neno foolish, simtaji. Foolish, kwamba siasa za Mwalimu zilikuwa ni foolish policies. Na wengi waliofanya kazi na Mwalimu walikuwa foolish. Sitaki kulitaja, nyinyi wazee wawili nitawanong'oneza baadaye ni gasi gani na kijana gani. Na anatoa mifano ya mambo ambayo hayakwenda sawa wakati wa Mwalimu. Sasa nataka niwaambie, Mwalimu mwenyewe hakuwahi kukataa makosa aliyoyafanya hata siku moja. Kwa hiyo kumuita foolish unamuonea. Mwaka 71, na ni nukuu yangu ya mwisho, mara baada ya miaka 10 ya uhuru, Mwalimu alitoa taarifa kwa nafasi yake ya rais wa tano, sio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wa tano, aliyoiita Tanzania miaka 10 baada ya uhuru. Na mnukuu, tumefanya mambo makubwa katika miaka 10 iliyopita. Tumeleta mabadiliko mengi na tumejenga sana. Na sasa tumejenga msingi utakaoliwezesha taifa letu kupiga hatua kwa haraka zaidi na kwa hakika zaidi katika siku za mbele. Kwa kweli mwezi Disemba mwaka 61 hatukuwa na msingi mzuri sana. Uhuru tuliosherehekea mwezi ule ulikuwa wa siasa tu, lakini ilikuwa sherehe muhimu na yenye msingi, maana kitendo kile kiliwapa wananchi wa taifa hili haki ya kisheria kujiamulia mambo yao wao wenyewe. Bila ya haki hiyo tusingeweza kupata maendeleo yote, na kwa hiyo tulikuwa na haki ya kuisherehekea siku ile ya Disemba mwaka 61. Lakini vile vile tumefanya makosa mengi, na makosa mengine kwa kutotambua na mengine kwa kutambua, ambao ni wajibu yetu kuyarekebisha, kwa sababu sisi ni taifa huru, tuyafanyie kazi hayo. Anakiri tumefanya makosa mengi, mengine kwa kutambua na mengine kwa kutokutambua. Kwa hiyo tunaposherehekea miaka 100 ya Mwalimu Nyerere, ili tusiende, ili nyinyi kizazi cha sasa ambayo Mwalimu kwenu ni hadithi inayosimuliwa, msimuite foolish, ila mjue ni mtu aliyejitahidi kwa kiasi kikubwa kulisaidia taifa hili, taifa ambalo Wangazija wana msemo, na mimi hupenda sana kuutumia msemo wa Wangazija. Unapoangalia maendeleo ya mtu, usiangalie kimo alichofikia, angalie huko chini alikotokea. Ukiangalia huko chini tulikotokea, utajua kimo tulichokifikia ni kikubwa sana. Na leo miaka 100 ya Mwalimu, miaka 60 ya uhuru wa taifa letu, misingi ya Mwalimu imetufanya tufanye mambo haya makubwa ambayo naomba nimalizie nayo. La kwanza, katika bara la Afrika kusini mwa Sahara, naamini, sina hakika, yawezekana sisi ndio peke yetu ambao leo ni taifa na sio mkusanyiko wa makabila. We are the only, perhaps I want to believe we are the only African country south of the Sahara which today we are a nation and not a conglomeration of tribes. Pili, kusini mwa nchi za Sahara hakuna nchi ambayo katika umaskini wake huo imetoa mchango mkubwa wa kuwakomboa watu wengine ukilinganisha na Tanzania. Kwa hiyo nakubaliana kabisa na Yoweri Kaguta Museveni, na hii silisemi kwa maana mbaya, watu wakubwa hawalinganishwi, lakini nakubaliana naye, kiongozi mkubwa mashuhuri aliyelifanyia bara la Afrika mambo makubwa kuliko kiongozi yoyote ile, ikiwa ni pamoja na kumtoa Nelson Mandela gerezani, ni Julius Kambarage Nyerere. Lakini Julius Kambarage Nyerere alikuwa ni mtu wa msimamo. Kwa hiyo ile lugha msioipenda, mabeberu wazungu hawezi kumzungumza sana. Watamzungumza hivyo Mandela kwa sababu naye ni mkubwa, lakini baadaye aliwanyooshea mkono ili nchi ipate uhuru isonge mbele. Lakini Nyerere amefanya makubwa kuliko wote. Lakini mwisho kabisa, Julius Kambarage Nyerere aliyetulea sisi amelea taifa la watu wanaojiamini katika hali zao zote. Msione tunavaa suti hivi. Zamani mzee Wasira yuko hapa na mzee Utoo, unakwenda kwenye mkutano wa kimataifa koti ni moja, kwa kila wakati lazima ulivue ili lisikunjike, lakini ukianza kushusha nondo dunia nzima inasikiliza. Ametufanyia hayo mambo makubwa sana. Kwa mimi ni wanasihi nyinyi wote mlio vijana, lile alilosema mzee Wasira, muwe wadadisi. Muwe nini? Wadadisi.
Msitegemee sana haya mnayosikia kwenye YouTube na masimulizi, muwe wadadisi. Na bahati nyinyi hapa mna maktaba ambayo ina mambo yote, lakini mfahamu kabisa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere amelifanyia taifa hili mambo makubwa ambayo mpaka leo ndio yamejenga msingi unaolifanya taifa hili lijipambanue na lisimame lilivyosimama. Basi kwa sababu ya muda nikome hapo kwa kumalizia na kitabu kingine ambacho nimekileta sasa. Mtashangaa mbona amekileta. Mwalimu vitabu vyake alivyovisoma Edinburgh, Mwalimu akiwa mwanafunzi Edinburgh, Scotland, anafanya Master of Arts katika mtihani wake wa matriculation, na baadaye alisoma English Literature, na mmoja wa watu waliosoma ni William Shakespeare. Alimsoma William Shakespeare. Na mwalimu tofauti na wengine, yeye vitabu vyake hivyo hakuviachia Edinburgh. Aliona ni vyema avitafsiri kwenye Kiswahili. Kwa hiyo alikitafsiri hiki cha Julius Caesar, Kaisari, Julius Kaisari, na kingine cha Merchant of Venice, alikiita Mabepari wa Venice. Kitabu hiki kilipotea kabisa, lakini nilipata bahati ya kusafiri kwenda Uganda tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 2021, na nikaenda Uganda Bookshop nikakinunua kitabu hiki, na kitabu hiki nikinunua kwa shilingi 12,000 za Uganda. Sasa kuna quotation mwalimu aliipenda na namaliza nayo kutoka kwenye hiki kitabu, kwenye kitabu cha William Shakespeare cha Julius Caesar kwa Kiingereza, alafu nasoma kwa Kiswahili. There is a tide in the affairs of men which taken at the flood leads on to fortune. Omitted, all the voyage of their life is bound in shallows and in miseries. On such a full sea are we now afloat, and we must take the current when it saves or lose our ventures. Kwa Kiswahili anasema, kwa kuwa tukileleni tutaanza kwenda chini. Majambo ya binadamu yanakujaa na kupwa, yakidakwa yamejaa huongoza ushindini, yakipuuzwa safari yote ya maisha yao haiachi maji mafu na hujaa madhilifu. Sisi sasa twaelewa katika maji makuu. Tanzania sasa yaelea katika maji makuu miaka 100 baada ya Julius Kambarage Nyerere kuzaliwa Butiama, Musoma, Mara, Tanzania.